Kwa majina naitwa Richard Akolo, East African from Kenya, na mimi ndio team captain wa hii Great Cycling Safari, na naipenda sana hii Great Cycling Safari kwa sababu inaunganisha Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja ili mbeleni tuweze kufanya biashara kwa pamoja, hata watoto wetu wanaweza soma nchi tofauti tofauti za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kujiunga kwa hii umuhimu sana kwangu ilikuwa kitu cha kwanza kujuana na watu kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, juu kama sasa tuko na Warwanda, tuko na Warundi, tuko na wa South Sudan, tuko na Tanzanians. Sasa ninashukuru sana juu sio jambo rahisi kukutana na hicho kikundi bila kufanya lengo kama hilo. Kwanza mi kwa vijana ambapo wanataka kujiunga, mi naweza kuwaelezea si jambo rahisi. Kawaida waelewavyo, hakunanga kitu kinakuja kwa urahisi, lazima tukue na upungufu fulani. Juu hii tu tukianza mwaka wa 2016 tulikuwa tunajitegemea wenyewe, tunalala nje ndani ya sleeping bags, lakini kwa yote tulikaa tukijua tuko na lengo, ndoto yetu lazima itimie. Sasa kila kitu wanachofanya lazima ukitie bidii, haijalishi unapitia magumu magani, kuna siku itapata hiyo ndoto yako kama imetimia.
Yeah. Wakati mnapata wazo la kuanzisha hii tour hizi ambazo zinajumuisha haya mataifa yote, ni kitu gani mliwaza ili muweze kufanikisha hii timu ambayo mnayo mpaka sasa hivi?
Kwanza kuanzisha hii timu, kitu cha kwanza tuliona kuna watu wengi hawaelewi maana ya East African Community, hawajui Jumuiya ya Afrika Mashariki inakaa aje, hata wengine hawajui bendera ya East African Community inakaa aje. Sasa tulichukua jukumu kuwaelezea wale wananchi wako chini juu East African Community inaeleweka kwa maoffices kubwa kubwa kama ma president whatever, au ndio wanaelewa hizo East African Community, lakini tulichukua jukumu ili mwananchi wa kawaida pia mwenye ako chini aweze kuelewa maana ya hiyo East African Community.
Ndio, sasa kwa vijana ambao wapo Tanzania huku Kenya, Uganda na nchi nyingine zinazounda umoja wa East Africa, unawashauri nini? Wale ambao wangetamani kujoin na wale ambao tayari wamesha join, unashauri kitu gani waendelee kufanya ili hii lengo ambalo mko nalo liendelee kukua?
Kitu cha kwanza ni kuwa na amani katika nchi ya Afrika Mashariki. Amani ndiyo kila kitu cha msingi. Tukishatengeneza amani, tukishaungana pamoja, zote tunasonga mbele.
Kwa majina naitwa Salipita, mimi natokea Uganda. Kwa Kiswahili najua kidogo kidogo, naomba niongee kwa Kiingereza.
Ndio. Okay, you are allowed.
Okay. As I said, I'm by names of Salipita and I'm the flag bearer of Uganda in the Great African Cycling Safaris.
Okay, why you join this team?
I joined this team, first of all, I've been riding for a long time. So I have love for the bike, love for riding. And another thing, we wanted to create awareness of humanity, peace, and greening Africa. That's our theme for this year, why we are riding. The challenges we get sometimes, like days back, we have been riding on a rough road from Uvinza to Usingi.
Okay.
So Kigoma, that Kigoma route.
Yeah.
So right now everyone is suffering from flu, the weather, nothing much. Only those bad roads which leads to our bicycles to break down.
Naitwa Abduli Albango, ni Mtanzania, natokea Arusha. Nimejiunga kwenye hii tour ni kwa ajili ya kueneza umoja, amani Na ushirikiano wa hizi nchi za Afrika Mashariki. Na lengo kubwa la kuzunguka kwenye hizi nchi ni kuwaambia wananchi kwamba nchi hizi bado zina amani na tunatakiwa tuishi kwa amani, tutunze mazingira, tukae kwa amani.
Mnapata ugumu gani wakati wa kuendesha hizi baiskeli, kwa sababu ndo usafiri wenu kuzunguka nchi hizi zote? Ugumu gani ambao mnaupata yani wakati mnaendesha hizi baiskeli?
Sana sana ni barabarani. Kuna baadhi ya madereva hawaelewi nini tunachokifanya. Kwa hiyo wenyewe hawako makini na sisi. Kwa hiyo sisi wenyewe tusipokuwa makini barabarani, pia na yenyewe inakuwa ni hatari. Usalama barabarani kwa ujumla.
Hapa tour yenu ilianzia nchi gani?
Tour ilianzia Dar es Salaam, ilianzia Tanzania, mkoani Dar es Salaam, katoka kaenda Tanga, katoka Tanga tukavuka boda, tukaingia Kenya, Mombasa, kapita Nairobi, katoka Nairobi kaelekea paka Uganda, Kampala, katoka Kampala kaingia Rwanda, Kigali, Kigali Bujumbura, Bujumbura ndo tukaja tukatokezea Kigoma, Kigoma ndo tumekuja tukaja, leo tumefika Tabora. Kwa hiyo kesho inaendelea na mwisho namalizikia Arusha.
Inamalizikia Arusha.
Yeah.
Kwenye hizo nchi zote mmetumia muda gani kutembea na baiskeli?
Mpaka sasa hii ni siku ya 43.
Siku ya 43.
Na tour inakamilisha kwa siku 55. Yeah.
Kwa hiyo kwa siku moja mnaweza mkatembea kwa kilomita ngapi?
Inategemea na barabara yenyewe. Kuna siku tunapiga 120 kilomita 130. Kama leo tumeendesha 125 kufika hapa kutokea Kaliua mpaka Tabora mjini.
Kamazi Michael kwa majina, natokea nchi ya Rwanda na represent Rwanda kwenye hii tour ya Grand Safari ya EAC Fourth Edition. Na kulingana na kuhamasisha EAC, ilibidi ni join wengine ndugu zangu marafiki wenyewe tuna ride, tunafanya kazi ya cycling kwa hizo nchi sita za East Africa. Na kwenye hiyo safari kuna changamoto mingi tumekutana nazo, lakini ukiona faida yake inabidi vijana ndio wakuwe mbele front line, wasaidie kuelewesha wengine kuhusu East Africa ni kitu gani, na maoni ya watu wenye wameanza hiyo East African Community, yani wakumbuke, yani isiwe kama watu hawajui East African Community ni nini, wanafikiri labda ni sehemu ya labda ya kwenda wa rahisi kuonana, kuongea ngine maneno ambayo sio ya muhimu. Sasa inabidi sisi vijana tuelekeze, tuhamasishe na tufundishe. Na neno lingine ni kuwa na roho ya utu, yani kufundisha watu kupendana, upendo. Ndio message tulikuwa nayo barabarani nzima. Na kitu kilinivutia, mimi ninajisikia kama mwana East Africa, sijisikii kama Mnyarwanda first of all. Yani najua East Africa ni nchi moja. Yani nikiwa niko Mnyarwanda, yani napaswa kupenda na hizo nchi zingine zote zenye tuko pamoja kwenye muungano mmoja. Na hicho ndio kitu kilinivutia kwanza kwanza. Na kitu kingine, kuwa kuna watu hawajuaga hata nchi ya Rwanda ni nchi fulani. Kwa kiona hata hiyo flag ya Rwanda, saa ingine wanawaza ni party fulani imekuja kwa nchi. Hawajui kama ni nchi. Wanafikiri ni chama fulani yani. Mimi ningewashauri vijana wenyewe kuwa na akili ya kujua kama wao wenyewe wajitegemee. Wasitegemee mkopo fulani, nchi fulani itawakopa sijui nini, kwa sababu kwenye huo mkopo kuna changamoto zingine, labda itabidi wewe kwenda mtu akikupa kitu anakuomba na condition fulani. Nasikia kwa hivi sisi inaweza ikatukataza kuungana.
Yani sisi wenyewe tujitegemee, tujitumikie, yani tu produce nani vitu vyetu na tutumie soko yetu hizi hapa, tusiende kuombaomba nje. Sasa vijana wenyewe ndio wanapaswa kuanzia wengine, yani ndio wenyewe wanapaswa kwenda mbele kwa hiyo kitu.
One people, one destiny, Yo.
One destiny, one people. And that is our slogan for East African
Yeah.
Se.
Community Cycling Safari.
Gags.
GACS.